Wa habari, karibuni sana wilaya ya Momba, hususani hapa jimbo la Tunduma. Kwa majina naitwa Ayubu Kabonamo, ni mwenyekiti wa wilaya ya Momba. Sasa mtakumbuka waandishi wa habari, tuko kwenye zoezi la uandikishaji tangu tarehe 11 mwezi wa 10 na zoezi hili litaisha tarehe 20. Sasa kuna changamoto zimejitokeza kwenye wilaya yangu hususan jimbo la Tunduma, na kwa kata kama tatu hasa hasa ndio kuna changamoto kubwa. Kuna kata ya Chiwezi, lakini kuna changamoto kata ya Mpemba na kuna changamoto pia kata ya Muungano. Zipo na zingine, lakini hizi na taarifa nazo kwa sababu muda wote tulikuwa tukimpigia simu mkurugenzi. Na ikumbuke tu kwamba zoezi hili ni lazima liwe na mawakala, na sisi kama chama kama Chadema mnavyofahamu ni chama kikubwa ambacho kina mawakala kila kona ya nchi, na walikula kiapo kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Sasa siku ya kwanza kabisa tarehe 11 tulipata changamoto karibu kata zote za mji wa Tunduma. Baada ya kiapo, lilipofika zoezi la uandikishaji, mawakala wanapoenda kuingia kwenye kujiandikisha wakazuiwa kwamba hamna nakala ya barua ya kuingia mle ndani, wakati nakala zote zilikusanywa na mtu ambaye alikuwa anatoa kiapo kwa vyama vyote, na jambo hili walikula viapo pamoja kwenye ukumbi. Kwa hiyo walikusanya nakala za watu wa CCM na nakala za watu wa Chadema na vyama vingine. Lakini cha ajabu, wanapofika mawakala wetu kwenye vile vituo waliambiwa hamna nakala ya pili. Wakati huo huo watu wa CCM walikuwa wanaruhusiwa kuondoka, wakati zile nakala zote zilishikiliwa na mkurugenzi. Tukaliripoti jambo hilo, katibu wetu wa jimbo Hosea Kibwana akawasiliana na mkurugenzi, na mwisho wa siku mkurugenzi akasema wanapeleka zile nakala kwenye vituo. Baadhi ya vituo walipeleka, baadhi ya vituo mpaka sasa kuna sintofahamu. Na sasa kinachotusumbua zaidi ni hiki ambacho kinaendelea sasa, kwamba kanuni zinasema kila chama kiwe na wakala au anaangalia zoezi la uandikishaji. Yaani mtu anapoingia kujiandikisha, wale mawakala wanatakiwa kumuona pale anapokutana na mtu wa uandikishaji na anamwandikisha na kuondoka. Hicho tunatakiwa kukiangalia. Lakini sasa waandikishaji hasa kwa kutumia watendaji wa kata wanawatoa mawakala wetu kwenye zile kumbi za uandikishaji, wanawaambia wakakae nje. Sasa kwa taarifa tulizonazo ni kwamba kuna karatasi zinapelekwa mle ndani kwa mwandikishaji, zinakuwa na rekodi ya majina. Sasa mawakala hawawezi kuona kwa sababu wanafukuziwa nje, na hii tunaweza kusema inawezekana ni kweli. Kama ingekuwa ni hivyo, wale watu wanaoingia mawakala wangekuwa naona, tungesema kuko salama. Sasa unamtoeje wakala nje? Lakini mbaya zaidi, kwa mujibu wa zoezi hili, kwa kanuni zilivyo, ni kwamba wakala anapoondoka jioni anapaswa kujua leo tumeandikisha watu wangapi, na mtu wa kwanza alikuwa ni nani na mtu wa mwisho alikuwa ni nani. Waandikishaji hawatoi hizo taarifa, wanazikatalia kuwapa mawakala. Tunajiuliza kuna nini wanakwenda kukifanya? Basi ndio inakuja ile picha ambayo zinatembea kwamba kuna watu wanaandikishwa nje ya utaratibu, kwa sababu kama ingekuwa watu wote wanaandikishwa kwa mujibu wa utaratibu, kusingekuwa na kificho chochote kwenye zoezi hili. Kwa ndugu waandishi wa habari, hiyo changamoto ni kubwa, lakini kibaya zaidi ni mkurugenzi wa Tunduma ambaye ndio msimamizi wa uchaguzi. Amekuwa ni mtu ambaye hataki kusikiliza ama hataki kupokea simu za viongozi wetu. Katibu wetu wa jimbo muda wote amekuwa akimtafuta, harespondi simu zake na wala hakuna majibu yoyote anayoyatoa mpaka leo. Kwa hiyo hii sisi tunaiona kama ni changamoto kubwa kwenye zoezi hili. Kwa maana halisi sio kwamba wanaondolewa kwenye kituo, ila kwa kuwa kituo ni ndani, wanatolewa nje ya ule ukumbi. Kwa ni mawakala karibu 80% kwenye mji wa Tunduma. Wale waandikishaji na watendaji kata ambao tunajiuliza wanatokea wapi kwenye zoezi hili, kwa sababu mtendaji kata hatamki popote kwenye zoezi hili. Wanaenda kutumia nguvu kuondoa watu ndani ya zile kumbi. Kwa kuna changamoto hiyo ya 80%. Kama ni maeneo machache yaliyobaki, basi inaweza kuwa ni 20% ndio angalau wako salama, lakini maeneo 80% wote wanatolewa nje, wakae nje. Na mfano mzuri, leo nilikuwa natembelea kituo cha shule ya msingi Maendeleo pale mtaa wa Mwalimu Nyerere. Mawakala wanazuia, wanaambiwa waende nje. Tukiwauliza wale wasimamizi, kanuni na semina mmeitoa wapi? Hawana majibu automatically. Wanasema ni maelekezo ya mkurugenzi. Mkurugenzi akitafuta ile respondi hana majibu. Kwa maana yake ndio maana ile lugha inabaki ya kusema wanasema maelekezo kutoka juu. Sasa tukijiuliza juu kwa nani? Na kwa nini atoke juu wakati watu wamekula semina? Huyu anayeelekeza tena baada ya semina ni nani? Kwa hiyo inaleta kidogo changamoto.
Kwanza tunalalamikia ukiukwaji wa kanuni. Hiyo ndio jambo la muhimu, na mlielewe hilo kwamba tunalalamika ukiukwaji wa hizo kanuni. Kumtoa wakala nje ya chumba ule ni ukiukwaji. Wakala anatakiwa akae aone kila anayejiandikisha, amuone yule anaenda anajiandikisha na anaondoka. Na baadaye wanapofunga hesabu anatakiwa kujua kwamba leo katika uandikishaji tuliandikisha wanaume kadhaa na wanawake kadhaa, lakini pia tuliandikisha kwa namba, wa kwanza alikuwa ni fulani na wa mwisho alikuwa ni mtu fulani, namba ilikuwa ni 1 labda mpaka 100 au mpaka 90. Ili anapoamka asubuhi aanze na zoezi hilo. Kwa moja, tunalalamikia ukiukwaji wa hizo kanuni kwa wale wasimamizi waandikishaji. Lakini la pili tunalalamikia mkurugenzi, kwa sababu mkurugenzi alitakiwa atatue hizi changamoto. Sasa kama ajibu chochote na wala hataki kupokea simu, hayo majibu nani atatatua? Kwa msimamizi wa uchaguzi kwa ujumla wake wa jimbo la Tunduma kwenye jambo hili naona analeta sintofahamu, kwa sababu hao wananchi ni waelewa na wanaelewa, asije akatuletea vurugu kwenye uchaguzi, maana hili ni zoezi tu la uandikishaji. Hata tunapata shaka kuelekea kwenye uchaguzi wenyewe itakuwaje kama anafanya haya kwenye zoezi la uandikishaji. Katika kituo nilichotembelea mimi, kwanza nilipofika pale, bahati sijui nzuri sijui mbaya, wakati nafika nimekuta wakala wa CCM eneo lile ametoka kidogo. Kwa hiyo niliyemkuta nje ni wakala wa Chadema na ndiye aliyenipa hizi taarifa. Kwa hiyo sijajua sasa upande wa CCM kama inakuwa, kwa sababu takwimu za jioni hazitolewi. Sasa wenzetu wa kule tunaolalamika sisi kwamba kuna watu wanaingia mle ambao ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Hawazuii kuingia mle, wanaingia, wakiingia wanakaa muda mrefu mle wakati mawakala wako nje. Sasa huyu wakala wa CCM hana athari yoyote kwa sababu aliyeingia ni kiongozi wake. Lakini sisi wa Chadema kunakuwa na athari, anakaeje mle ndani muda mrefu na haonekani anafanya kitu gani? Wakati huo inaonekana wanaingia na makaratasi ambayo wanapeleka majina ambayo sio sahihi katika zoezi hili, ni ukiukwaji wa kanuni. Ndio maana tunazungumza haya.